Nyie msigombane. Haya. Haya, mshikeni Juma huyo.
Watu wanauliza zile ngumi za jana, mbona Juma kama alipigwa? Comment zimekuwa nyingi.
Unajua nikwambie kitu, nyinyi waandishi wa habari na nyinyi ni wanafiki.
Wanafiki. Sio sisi sasa.
Jana Tulia.
Ehe.
Mmeona pale kwanza Stani, mimi nilimsukuma Stani.
Hakuchukua hilo.
Hiyo hajachukua.
Wakachukua lile la wewe kusukuma.
Nilimsukuma Stani akadondokea lile bango.
Waandishi wa habari wanataka kunigombanisha na wewe.
Umeona? Wakati narudi alinishika Kwisa.
Eh.
Kwisa ndo nilidondoka naye chini wakati Stani pale halikuwa bado hajafika kwangu mimi. Umeelewa? Na baada ya hapo Stani alivyonisogelea wakati nipo chini akataka kunivaa nikampiga teke.
Na hakuona hilo.
Hilo hakuliona. Stani akaenda chini.
Waandishi ni wakorofi.
Kitambi pwa, lakini hamkikiona hilo. Mliona kwangu mimi ili nidhalilike.
Subiri nikwambie Kajuma.
Huu mziki hauwezi, hata waungane wangapi, watatu wanne, hauwezi. Ile sio shughuli, waende mahakamani, waende wapi pale leaders milioni 30 wanaijua au wanaichola.
Milioni 30 pale. Kwa mujibu wa maneno yao.
Milioni 30 kwa kile kibango tu au na kile kidawati.
Walisema mziki yule DJ kumlipa wale wananiliu wale.
Mziki ufanye nini? Waende nitawapa milioni 50. Wana njaa, wana hela. Wana njaa, wana hela.
Kuna baadhi ya watu wamesema mbona Juma kashikwa mikono akajifanya anataka kutokea dirishani ikiwa mlango ulikuwa wazi, si angetoka kwenye mlango.
Walikuwa wananizuia zuia, mimi nilikuwa na mudi. Walikuwa wananizuia zuia, mimi nilikuwa na mudi ya kupigana jana. Yaani jana nilikuwa